Sasa juzi wanazunguka, oh, DCP, DCP. Leo naona DCP imeenda na wenyewe, kumbe ilikuwa ya Waluhya. Hao watu walikuwa wamekopa chama wenyewe, wameshindwa kulipa, kimeenda. Sasa wao unataka kutuuzia mayai yenye yamevunjika vunjika. Sisi tunasimama na serikali ya Ruto, tumuunge mkono mpaka dakika ya mwisho, sawa sawa? Harambee! Harambee!
Na watu wanatembea hapa wanasema Mheshimiwa John Paul hakuna kitu ambacho amefanya. Wabunge wa Meru hawaulizi rais maswali. Sasa wewe unataka tuulize Rais William Ruto maswali kwa nini? Mimi hapa Igembe Kusini, Mheshimiwa Rais, yale ambayo tuliagana na yeye anifanyie yanafanyika. Hapa Akachuo tuko na new sub-county ya Akachuo. Na Rais William Ruto ametupatia milioni 50 za kujenga sub-county headquarter na iko na inaonekana. Mheshimiwa Rais ametupatia milioni 300 za kujenga soko pale Maua. Ametupatia shilingi milioni 56 kujenga soko pale Athiru. Wewe unataka niende nikatusi Mheshimiwa Rais kwa nini? Hauna maono ya wananchi ambao walituchagua. Hao wananchi walituchagua ili tuweze kuwafanyia kazi. Na hiyo kazi ndio tunafanyia hao wananchi, sio tumbo zetu, ni wao wananchi waweze kupata maendeleo. Ama namna gani?
Umekuja mbele zako, unifanye kama tukisema, sema, Yesu twainua, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nabu yarieni antu bena aeni bwana. Ya tu, na bara noe muntu akuthetera omba kwithira ukithetera interest ciaku ukethira tutikuelewa. Ti sawa uwe twenda legacy eku. Ndi kwina cukuru aendi na secondary mandoindo yara yetu, tukaribisha Mheshimiwa John Paul endelesya protocol iu ingi au. Twethie mpice, twikire mpice yetu Maua. Najua nyinyi, nina salute nyinyi. Najua wewe kama umekuja, huyu Mpuru, tuko na PS hapo, tuko na
Tawala tumwachie Yesu. Tumwachie Yesu.
Na before tuko na wawili watatu niwapee nafasi, nishukuru Mheshimiwa John Paul kwa sababu Igembe South tuko na Antubochiu na hata Maua. Na Kiembe South tuko na makanisa mingi. Unaangalia mahali umechagua kukuja kanisa ama kukuja kusaidia hii kanisa. Huyu waziri huku ni waziri wa Kenya. Kwa public service ni yeye peke yake Kenya. Waziri wa maji ni mmoja Kenya. Wote wana mambo maingi tambue. Sisi tunajitambua kama sisi. Pia Mheshimiwa Waziri, ukiwa hapa, uko nyumbani, weka na wananchi ama na Kenya miaka 5. Tunajua kuna kazi itafanywa hata tukiwa kwa kura. Kuna kazi hata itafanywa kesho.